Baragumu limeshapulizwa kuelekea uchaguzi wa ndani wa ACT Wazalendo, ikiwa ni hatua ya kupanga safu kuelekea chaguzi zijazo, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti wa kamati maalum ya uchaguzi Joran Bashange amewaambia waandishi wa habari nafasi zinazogombewa na uchukuaji wa fomu utakavyokuwa.
Tarehe 14 tunaanza kutoa fomu na tutamalizia kutoa fomu tarehe 24 mwezi huu. 14 Februari, 24 Februari unachukua unarejesha. Sasa nafasi zinazogombaniwa kwa ngazi ya taifa chama, iko nafasi ya kiongozi wa chama, iko nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, ziko nafasi mbili za makamu, makamu wa chama Zanzibar na makamu wa chama Tanzania bara. Lakini ziko nafasi 24 za wajumbe wa halmashauri kuu.
Punde baada ya tangazo hilo, wenye viti na makatibu wa ACT Wazalendo mikoa yote wakawasili makao makuu ya chama hicho kumchukulia fomu makamu mwenyekiti Zanzibar ili agombee uwenyekiti.
Chama chetu cha ACT Wazalendo wapo viongozi mbalimbali wenye uwezo mzuri wa kuongoza nafasi mbalimbali, lakini sisi wenye viti na makatibu wa mikoa hii 27 tumejiridhisha kwamba ndugu Othman Masoud Othman ana sifa za ziada na anafaa kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Tutaambatana, tutakwenda Zanzibar kumkabidhi ndugu Othman Masoud Othman fomu yake, na tunamuomba na tunaamini atatukubalia ombi letu.
Mwambie kwamba tangu ninapokabidhi fomu hii tuna taarifu pia kamati ya maadili ya taifa kuanza kumfuatilia nyendo zake na mawakala wake.
ACT Wazalendo.
Wakati hayo yakiendelea Dar es Salaam, huko Unguja mwenyekiti anayemaliza muda wake Duni Haji amejitokeza ofisi za chama hicho na kuchukua fomu ya kutetea nafasi yake.
Sijawahi wala sijasema kikao chochote kwamba mimi nitaacha siasa. Mengi yanasemwa na mitaani mnasikia huko katika kutafuta sababu za kutaka kunipaka matope. Sijasema mahali naacha siasa. Bado naona miaka 5 ijayo naweza kusaidia, na wakati wote nilipokuwa mwenyekiti sijawahi kupewa kazi yoyote ambayo sijaifanya kwa juhudi zangu zote. Bado nina uwezo na niko tayari kuendelea kufanya kazi hiyo, pamoja na hapa Zanzibar ambapo kwa muda fulani mara nyingine huacha wenzangu wakafanya hicho.
Chama hiki cha ACT Wazalendo kimebainisha pia wazi kwamba baada ya mchakato mzima wa uchaguzi wa ndani ya chama, wanaenda sasa kujipanga kwa ajili ya kushiriki chaguzi zote hapa nchini Tanzania, wakianzia na uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika mwaka huu. Esther Bela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.